Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Na mrembo Tanasha Donna Oketch akiwa kwenye ndinga yake hapa. Ameweza kuna picha hii bwana hapa akiwa kwenye ndinga yake safi ambayo bwana aliweza kununua nadhani ilikuwa ni mwaka jana ule. Aliweza kununua mwaka jana ule kwa mamilioni ya pesa, gari aina ya Porsche. Unaona bwana, gari fulani hivi. Watu wengi waliweza kumsifu kwa sababu kipindi hicho Tanasha watu walikuwa wanajiuliza mziki ndo hivyo sio sana, matangazo sio sana, biashara haijulikani anafanya biashara gani, alafu akavuta gari aina ya Porsche. Kila mmoja akabaki anashangaa anajiuliza, Tanasha vipi bwana, anafanya kazi gani huyu mwanadada? Anafanya kazi gani? Mbona anaingiza sana? Ameweza kununua gari ya pesa ndefu kiasi hicho. Anafanya kazi gani? Lakini ndo hivyo, mdada ndo hii ngoma anaisukuma. Na alipofika tu Kenya aliweza kuposti video akiwa kwenye hii gari, na sasa hivi hapa kuna picha yake hapa, ameweza tena kuiposti. By the way, ni gari fulani hivi ya kuvimbia Porsche, mapetepete kama yote hapa. Pete ya uchumba ndo hana hapa, au sio? Pete ya uchumba ndo hana hapa. Ni mapetepete mengine mengine tu, lakini pete ya uchumba hayuko nayo. Naona bwana, jana niweza pia kukwambia kuwa Tanasha kule Kenya ameenda na NJ kwa sababu leo pia nimepita kwa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ndo mtu pekee ambaye alikuwa anatupa matukio mbalimbali ya NJ. Kwa hiyo nimepita pia kwa Mama Dangote kule nikaangalia, Mama Dangote ameposti tu video yake akiwa peke yake bila NJ wala nini. Kwa hiyo nikasema okay, inawezekana NJ akawa Tanasha Donna Oketch ameenda naye, na zitakapofunguliwa shule atarudishwa kuendelea na masomo kwa sababu NJ sasa hivi ndo hivyo ameshaanza kwenda shule, ameshaanzishwa shule fulani hivi ya gharama kubwa, milioni 45, milioni 40 mpaka 45, shule ambayo anasomea Braban International School. Lakini kina Tiffah wao wanasomea shule milioni 19 kwa mwaka. Unaona bwana, milioni 19 kwa mwaka. Kwa hiyo hata kama ukichanganya watoto wote wawili Tiffah pamoja na Nira ni milioni 38, bado haijafikia ada ya mwaka mmoja ya NJ. Kwa hiyo NJ unaweza ukaona jinsi ambavyo anabebwa kwa usamani zaidi. Unaona bwana, anabebwa kwa usamani zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, yuko Kenya na shule zitakapofunguliwa basi atarudi. Hapa akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba NJ tunakupenda sana, mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba We love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Naona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen. Kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running